Waafrika. Mwaka 1960 Waingereza wamehamishia jina jipya wakaita Princess Margaret. Hospitali ya Muislamu wanaibatiza. Sijui umeelewa? Wameita kwa jina la mfalme wa Uingereza yule Margaret, Princess Margaret. Baada ya uhuru kutaifishwa, ndio iliyowaambia nini? Kanisa Katoliki kutaifisha nini? Mali za ndio ikapewa jina Muhimbili.
Sasa hivi Tumaini.
Sijui umeelewa? Sasa nakuulizeni, kwa nini wanaifuta historia yake? Hapa hii hospitali inabinafsishwa kutolewa mikononi mwa serikali ipelekwe katika mashirika ya watu wa Ulaya. Ina maana ile hospitali sasa inafutwa historia ya Uislamu, ionekane ile hospitali ya wazungu, ili Waislamu miaka ijayo akitokea rais pengine mwenye kujali maslahi ya Waislamu ataweza akawarudishia hospitali ya Waislamu ile. Si mnanielewa? Lakini kwa hiyo ili tuifute historia yake, tuitoe mikononi mwa serikali, tuirudishe katika mashirika ya watu wa Ulaya, ili hospitali ile iwe ya watu binafsi, ionekane ni hospitali ya watu wa Ulaya kuwapa Wakristo. Kwa hiyo wanafuta historia. Kwa hiyo wanapofuta historia, nyinyi kujua haki zenu, hata kuidai ile hospitali sasa mtakuwa mtashindwa. Si umeelewa? Ndio kile kitengo cha mahabara ya watoto wamewapa wa Japan sasa hivi. Ukienda pale uwanjani pale, hapa kuna pale wanaosimamia nini? Wa Japan. Wanawapa mashirika ya Kikristo kuufuta nini? Uislamu. Ili nyinyi pengine mkidai haki zenu msipewe. Sasa Waislamu, haya mambo nakupeni yanafika kwenu. Madhumuni yangu mimi si kwa ushabiki, si mmenielewa? Tuyafanyie na tukiyafanyia kazi yazae matunda. Mtume anaambiwa wa Mwenyezi Mungu, makafiri wanavyowaogopa nyinyi Waislamu, hata Mwenyezi Mungu hawaogopi hivi. Na Mungu anasema tumejalia hii dini ya Uislamu ishinde dini zote japo makafiri. Na Mungu anasema makafiri wanapigana katika njia ya shetani, nyinyi Waislamu mnapigana katika njia ya nani? Lazima mtaa msibabaike na mbinu zote walizozifanya miaka mia. Mahubiri yao, chunguzeni mahubiri yao. Wakristo wamehubiri miaka kwa miaka, sijui umeelewa? Wakizani wanaobomoa nini? Waislamu tumeanza kuhubiri mwaka 84, tuna marehemu nani? Ngariba. Oneni tulivyousambaratisha Ukristo, sijui umeelewa? Kwa hiyo wao wanapanga mipango yao kwa muda miaka mingi, lakini Waislamu kama tunaamua tunasambaratisha dakika. Si mmenielewa? Dini ya Mungu ndio yenye kushinda, ukafiri tutafanya nini? Nakupeni mfano mmoja kule Chechenia. Chechenia wana jeshi la 300,000. Jeshi la laki. Urusi duniani hakuna wana silaha. Tanzania kuna takataka ya silaha kumshinda Urusi. Tanzania unaweza kuniambia kuna silaha kumshinda Urusi? Kasema 300,000 jeshi lile nitalimaliza mara. Wachecheni wakasema sisi tunakufa kwa jina la Allah mpaka Muislamu wa mwisho. Wamejitoa mwanga wa kujitoa. Warusi kila wakipeleka ndege 100 ziende kushambulia kwa mara moja, Mungu analeta barafu, zile ndege zinaganda kule kule juu.
Takbir.
Sijui umenielewa eh? Halafu Wachechenia wanazitungua kama ubwabwa. Halafu wanachukua minyegeje ile wanawamaliza wenyewe. Sijui umenielewa eh? Mpaka leo wamewaweza. Wanachukua mabomu ya nyuklia wanayaweka kwenye nyambizi, wanaenda naye chini kwa chini ili wakawalipue Waislamu wote asibaki mmoja. Nyambizi inazamia huko huko na wenyewe wanalipuka huko huko. Si mmenielewa hiyo? Wallahi nawaambieni, tunaposhikamana Waislamu 100 tutatingisha makafiri wote wa Tanzania.
Naam, tayeb.
Lakini tusimame.
100 katika sura ya 8 aya ya 58 mpaka aya ya 160. Waislamu 100 wasiwakimbie makafiri yenu, mtawashinda, tupiganeni sawasawa. Ndio iliyotokea wapi? Chechenia. Mpaka leo watu wanatangaza dola tu ya Kiislamu, Bosnia dola ya Kiislamu. Wala msiwe na shaka kama mshikamano tutakuwa kitu hiki
Moja.
Na wanafiki, mkimwona mnafiki ndio wa kumwanza yeye. Yeye yule ndio wa kufanya nini? Wewe ukimwona mnafiki, huyu ni shehe ni mnafiki, au sio? Sasa shehe huyu sisi hatutaki kumuua katika teknolojia ya kisasa, sijui tutumie bunduki wala nini. Hili shehe si linapenda bwabwa, basi tulialike kama shehe mwalikwa hili. Sijui umenielewa? Lakini tulialike, mwambia leo shehe tumekutukuza mtaa wote, shehe tumekuona wewe.
Sawa kabisa.
Soda yake ile iwekeni vitu kwisha, linakunywa usiku nafoka kwisha, taratibu.
Sala Mtume. Sawa sawa.
Sijui umenielewa? Hizo ni mbinu za kivita. Kwanza piganeni na makafiri wale waliokuwa karibu yenu kwanza, hawa ndio wenye madhara Kwa hiyo kwanza tukiwafuta wale, kama hivi msikiti huu tumechukua msikiti mwingine, tuchukue huo wa kwa Mnyamani, tuchukue wapi, tuchukue,
Makubwa. Sallu ala Rasuli Muhammad.
halafu tunamwaga vitu ili vinasambaa Tanzania, vinakuwa sumu. Kwa hiyo kafiri ni kafiri, Muislamu ni Muislamu. Maneno haya wewe unapofikiri hata polisi wa Kiislamu wakisikia wanafurahia, hawafurahii? Wanafurahia, ila tena wamebanwa. Sasa vikianza vita vya kidini, nawaambieni, vikianza vita vya watakaoanza kuchinjwa ni wanajeshi na polisi. Uongo kweli? Wao watapenda. Alafu wakute familia yao yote imechinjwa. Sijui umeelewa? Ndio vita vile panya kasababisha ugomvi, dunia imepigana panya. Panya. Na kupeni sababu panya. Panya yule katoka huko pap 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 pap. Paka kumuona panya. Panya yule kaona dawa. Paka kamuona panya kaona dawa chakula kile. Basi yule panya kaingia kwenye meza ya mandazi hivi, kapitia kwenye chini ya meza ya mandazi. Panya kaingia kwenye meza ya mandazi. Paka kuingia ikamwagika. Kumwagika yule mwenye mandazi, paka kanimwagia nani? Mandazi yangu, kachukua kigongo nde kaua. Mwenye paka kaona, kwa nini unaniula paka yangu? Kofi. Sijui umenielewa? Kofi. Jamani ndugu yetu anapigwa. Basi ko hili ko hili buko ko ko watu wanakufa. Kasababisha nani? Kasababisha nani? Kama mmenielewa basi. Mswalieni Mtume wa Islam. Kasababisha panya na paka. Panya na hawa shehe wanaanza chokochoko. Pengo kuandika hesabu vitabu hivi, anaanza nini?
Choko choko.
Chokochoko hizi Pengo haziwezi, wenzake mapadri wote wanakimbia wapi? Burundi huko. Mpaka leo wanasimamishwa wapi? Wallahi hawezi yule, atakimbia. Hawezi yule. Muislamu anaposema nimechoka hawezi.
Hawezi.
Hawezi huyu. Ila anataka kuingiza nchi iwe kwenye nini? Hawezi. Maaskofu wenzake Burundi huko anakimbia, sijui wako Rwanda, wengine wako Tanzania, wengine wako wapi. Kwa nini wanakimbia? Wao kaida yao kuanzisha vita, alafu wao wenyewe. Yule hawezi, anataka kuleta ugomvi wa panya na paka. Na alete. Si mmenielewa? Kwa hiyo Waislamu, kwa sababu tumesema hivi, tuchangishie hivi vitu hivi. Hivi vitabu unajua ni vingi sana. Hivi vitabu huyu yaani bado ananionyesha iki hapa bado. Iki hapa bado. Sasa mimi nimechoka. Msalie Mtume Waislamu. Msalie Mtume.
Iko kizuri sana hiko.
Hiki.